Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya Mahiya Salafia ya Sheikhina al-Allama al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Tupo katika an-nuqtatu al-khamisa katika fadlu ittiba'i salaf wa salafiyya. Tukiendelea tukaanza na fadhila ya nne, alfikaku min subuli shaitan, kwamba mwenye kufuata manhaji ya salaf as-salih atakuwa amejitenga na amejiweka mbali na njia za shaitani. Hiyo ni fadhila miongoni mwa fadhila za kufuata hii manhaji. Qala al-Imam Muhammad Nasr al-Marwazi fi kitabi as-Sunnah, qala Allah azza wa jalla, anasema mwanachuoni al-Imam Muhammad ibn Nasr al-Marwazi kwenye kitabu chake As-Sunnah, qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ni njia yangu. Wa anna hadha, na kwamba hii sirati mustaqiman, ni njia yangu ambayo imenyoka. Fattabi'uhu, ifateni. Wala tattabi'u subula, na wala msifate vinjia njia. Wala tattabi'u as-subula, na wala msifate vinjia njia. Fatafarraqa bikum an sabili, fatafarraqa bikum an sabili, vikakuondoeni katika njia yangu. Dhalikum wasakum bih, haya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuhusieni na kuamrisheni muwe ni wenye kuyafanya. Fa akhbarana Allah anna tariqahu wahid mustaqim, akatufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba njia yake ni moja nayo imenyoka. Wa anna subula kathira, na kwamba vijia njia ni vingi. Tasuddu an ittibaiha an tariqihi, vinakuwa vinazuia kuifuata njia yake almustaqim iliyonyoka. Tasuddu an ittiba man ittaba'aha, tasuddu man ittaba'aha, vinamzuia mwenye kuifuata hivyo vijia njia, an tariqihi almustaqim, njia yake iliyonyoka. Thumma bayyana lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha akatubainisha hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhalika bisunnatihi, kwa sunna yake. Thumma asnada alhaditha, thumma asnada haditha Abdullah ibn Mas'ud, kisha akaleta isnadi ya hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa huwa inda al-Imam Ahmad wa ghairihi, nayo amepokea Imam Ahmad na wengineo, wa huwa sahih, nayo ni sahih. Hadithi yenyewe inasemaje? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitafsiri hiyo njia na akavitafsiri vile vinjia njia aliposoma hii aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka ifateni. Wala tattabi'u subula, na wala msifate vinjia njia.
Nini? Kwa sababu mkivipata hivyo vinjia njia, fatafarraqa bikum an sabili, vitakuondoeni katika njia yake. Dhalikum wasakum bihi, huu ndo usia na ndo amri nzito ambayo ni kwenu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama inda Ahmad wa ghairi, anatuambia kwamba khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama alituchorea mstari ulionyooka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituchorea mstari ulionyooka. Faqala hadha sabilullah, akasema hii ni njia ya Allah. Thumma khatta khututan an shimalihi wa an yaminihi, kisha akachora mistari mingine kuliani na kushotoni, au kushotoni na kuliani. Kwa maana akachora mstari mkubwa ulionyooka na akachora vijimistari mistari mingine kulia na kushoto. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wasalam, hadhihi subulun, kwamba hivi ni vinjia, kwa maana hivi vinjia ambavyo viko kulia mwa ule mstari mkubwa ulionyooka na vile ambavyo viko kushoto mwa ule mstari ambao umenyooka. Akasema hivi ni vinjia njia ambavyo vitakuondoeni katika hii njia kubwa. Ala kulli sabili minha shaytan, katika kila njia ya vinjia hivi kuna shaytani, kila kinjia kina shaytani. Yad'u ilayhi, analingania katika njia hiyo. Kila shetani anakuwa analingania kwenye njia. Hapo unakwenda usiku kuna shetani gani, hapa kuna njia gani, hapa kuna sehemu, kila sehemu kuna shetani analingania kwamba akuondoe katika ile njia kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa maelekezo haya, kisha akasoma wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifateni, ifateni njia iliyonyooka ambayo ndio hii, huu mstari mkubwa aliochora alayhi salatu wasalam. Wala tattabi'u subula, na wala msipate njia njia hivi ya kulia na kushoto. Fatafarraqa bikum an sabili, visije vikakuondoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhakara ba'dha turuqi alhadith, kisha akataja baadhi ya njia za hadithi. Thumma qala, kisha akasema fahadharana Allahu thumma rasuluhu sallallahu alayhi wasallam almuhdathat, akatahadharisha Allah kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama mambo ya kuzushi, akatahadharisha mambo ya uzushi, wal ahwa, na mambo ya matamanio, asadati an ittibai amri llah, ambayo yanazuia kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawa ametuzuia mambo kama haya. Kwa hiyo tunapata faida katika hii hadithi kwamba tariqullahi wahid, sabilullahi wahid, njia ya Allah ni moja, njia ya Allah ni moja, na hiyo njia ni haki, na haki yenyewe ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale maelekezo na miongozo na ufahamu wema waliotangulia ambao umetupatia kwamba haya mambo ni katika dini, kama tulivyotangulia kusoma maneno ya al-Imam Abu al-Ali ar-Riyahi na al-Hasan al-Basri na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi na al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi na wengineo katika maulama kama al-Imam ad-Darimi rahimahullah ta'ala. Wote wametuelezea kwamba sabilullah, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa al-Quran was-sunnah wa tariqu as-sahaba, njia ya Allah ni Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na njia na mafundisho na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahadha alhadith dhahir fi anna man iltazama bimanhaji an-nubuwah, hadithi hii ni dhahir kama mwenye kulazimiana na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amina min alwuqu'i fi shiraki subuli shaitan, ataaminika na atapata amani na atasalimika na kuingia katika kamba ya njia za shaitani. Atasalimika na kamba ya njia za shaitani. Shaitani hatakuwa na uwezo wa kumvuta. Wa turuqi ghiwayatihi, na atasalimika na njia ya kupotea kwake. Wa man hada an sabili almu'minin, na mwenye kwenda kinyume na njia ya waumini, waka fi habaidi shaitani, ataingia katika kamba za shaitani. Shaitani atamvuta, waliyadhu billah. Na shaitani anaanza kuvuta katika shirki, anaanza kuvuta katika maasi na bid'a. Na ndio maana baadhi ya ahlul ilmi wakati wanaizungumzia bid'a wakasema kwamba albid'atu shirkul ashrak. Albid'atu madha? Albid'atu shirku al-ashrak. Bid'a ni kamba inayokupeleka katika shirki. Albid'atu au unaweza kusema kwamba albid'atu sharakul ashrak au shirakil ashrak. Albid'atu shirakul ashrak. Kwa maana bid'a ni kamba inayokupeleka katika nini? Katika nini? Katika shirki, kwa sababu yenyewe ni hibalatun. Ashirak, shiraku maana yake ni hibalatun yansubuha shaitan, ni kamba ambayo anaiweka shaitani ambayo ataweza kuwavuta watu. Ni kamba ambayo shaitani anaiweka ili awavute watu katika shirki na kuwaondoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo lazima Muislamu awe makini kutokana na mambo kama haya. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi al-Fawaid, fi kitabi al-Fawaid, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kwenye kitabu al-Fawaid, lamma a'rada an-nasu an tahkimi al-kitabi was-sunnah wal-muhakamati ilayhima, watu walipokengeuka kukihukumu kitabu na sunna na kuhukumiana katika kitabu na sunna, walipolikengeuka hilo, wa'taqadu adama al-iktifai bihima, na wakaitakidi kutotosheka na kitabu na sunna, wa'adadu ila al-ara'i wal-qiyasi, na wakawa wameacha kitabu na sunna wakaelekea katika rai zao na kiasi potovu, ambacho ni fasdu i'tibar wal istihsan, na kuyafanya mambo kuwa ni mazuri hali ya kuwa sheria haiyaoni mambo hayo kuwa ni mazuri. Wal istihsan, na wakiyafanya mambo kuwa ni mazuri wakati sheria haijayafanya kuwa ni mazuri. Wa aqwali shuyukh, na wakaelekea katika maneno ya mashekhe wao yanayopingana na kitabu na sunna na mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu wema waliotangulia. Ilipokuwa hali ni hivyo, falamma kanat alhalu dhalika kadhalik, hali ilikuwa hivyo, ilipokuwa hivyo, aradha lahum min dhalika fasadun fi fadlihim. Sasa hapo ndipo ambapo iliwaingilia, iliingia kwao, ilizuka kwao uharibifu katika fitra zao. Fitra zao zikaharibika, zile fitra za kufuata Qur'ani na Sunna, kufuata haki zikaharibika, fitra zikawa zimeharibika zile, yale maumbile yaliyokuwa salama kwao kwamba wao ni wenye kufuata Qur'an na Sunna na kufuata haki walioipokea masahaba kutoka kwa Mtume, ikawa sasa mambo yote haya yameharibika, akili zao zikaharibika. Naona hapo, wa dhulmatun fi qulubihim, ikaingia giza Likaingia giza katika nyoyo zao. Nyoyo zao zilikuwa hazikubali haki na wala hazifahamu haki na wala haziwezi kuiona haki. Wakadarun fi afhamihim, na uchafu katika ufahamu wao, wakawa hawawezi kufahamu ufahamu uliokuwa salama, hawawezi kufahamu ufahamu uliokuwa safi. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zishaharibika tayari. Akisoma aya anaanza kuiletea tawili, kuitafsiri tafsiri ambayo sio mradi wa Allah. Akisoma hadithi anailetea tawili ambayo sio mradi wa Allah. Akionyeshwa haki anatafuta namna ya kuikataa. Wa mahqun fi uqulihim, lakini zile baraka katika akili zao zikaondoshwa. Wa mahqun fi qulubihim, wakaondoshewa baraka kwenye akili zao. Wa ammatuhum hadhihi al-umur, haya mambo waliyoyashika haya ya kufuata rai za mashehe ambazo zinaendana kinyume na Qur'an na Sunna, za kufuata bid'a, kiasi potovu, kuacha kuhukumu kitabu na Sunna, mambo haya yakawa yamewawekea giza, yakawaziba, yakawawekea giza hadhi al-umur, yakawaziba haya mambo, ile nuru ikaondoka, ikawa ni giza. Haya mambo yakawatia katika giza. Wa ghalabat alaihim, na yakawa yamewashinda sasa, yamewazidia, yakawazidia. Hatta raba alaiha as-saghir, mpaka mtoto mdogo akaleleka kwenye mambo haya ya bid'a na uzushi. Mtu akaleleka katika upotovu, mtoto mdogo. Wa harama alaiha al-kabir, na mtu mzima akawa kikongwe, mtu akawa kikongwe kwa mambo haya, yani tangu akue mpaka anazeeka, anakuwa mzee, hajawahi kuona nuru ya sunna. Yeye amekulia katika bid'a, amekulia katika uzushi, amekulia katika rai za kipumbavu za mashehe ambazo ziko kinyume na Qur'an na sunna na maneno masahaba, kakulia kwenye mambo kama hayo. Falam yaruha munkara, sasa mambo haya hawajaona kama ni munkar, hawajaona kama ni munkar shekhe. Wakawa sasa wanaishi katika hali kama hiyo, yarauna alma'rufa munkaran walmunkara madha walmunkara ma'rufan, wakawa wanaona jambo jema kama ni munkar na munkar wanauona kama ni nini, ni maarufu. Raitum kaifa ya ikhwata, wakawa wanaona hivyo. Kwa mtu anakulia hivyo hivyo, kama watu ambao wanakulia katika turuku sufia, wanakulia katika usufi, anakuwa anakohoa tu, anajua ibada kubwa katika Uislamu ni kule kujikusanya msikitini, watu wakaanza wanaanza kupiga nani, wanaanza kukohoa, anakulia hapo. Mtoto mdogo anakulia katika hali kama hiyo. Utakuta watoto wadogo wakiwapeleka madrasa, baadaye wawasomesha Qur'ani, wanaanza kuwasomesha kukohoa, wanasomesha kukohoa wakidhania kwamba kule kukohoa ndio dhikri. Sasa mtoto mdogo anakulia katika hali hii, akiona kwamba kusema ha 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 kwamba hiyo ni dhikri, hiyo ni dhikri ya Allah. Mpaka wengine wale ghuratu sufia, wale masufi waliopindukia wale, wakaona hata vile vile swala ikiadhiniwa, hiyo swala yenyewe ikiadhiniwa hiyo, wanaona kwamba wewe endelea na dhikri. Wakiadhini swala yeye anaendelea na nini? Wanaendelea kukohoa shekhe. Tumefahamiana hapo? Wanaendelea kukohoa, wanadai kwamba hao wanaitwa kwenda kuswali ni wale ambao nyoyo zao zimeghafilika, sisi tuko tunafanya dhikri. Dhikri ni ibada kubwa. La yaaduluna madha yafalun, hawajui wanafanya nini. Na wale wengine afadhali utawakuta msikitini wakikesha misikitini na kadha na kadha, wakiruka, wanakuwa na mtu anaoongoza, anaongoza katika kule kukohoa, anawabadilishia badilishia, anawabadilishia badilishia namna fulani, yani kama vile kuna wimbo fulani hivi na wimbo mwingine, na ndio utakuta zile nani ukohoaji wao unatofautiana. Utakuta hawa wanakohoa katika mtindo kama huu na wengine wanakohoa katika mtindo kama huu. Achilia mbali masala ya kukohoa, kama nyinyi mnakohoa hamsemi, hamna ibada kama hizo za ha ha, hamna mambo kama hayo. Jalia mngekuwa mnasema kwamba la ilaha illa Allah, la, jalia mngekuwa mnasema kama wanavyosemaga wengine. Hizi ni ibada ambazo masahaba waliziona na wakazipinga.
Ni ibada ambazo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliziona wakazipinga. Akina Abu Musa al-Ash'ari as-sahabiyu al-jalil, akina Abdullah ibn Mas'ud, waliwakuta watu msikitini, kila kundi lina kiongozi wao, kama vile nyinyi mlivyo, kundi lina kiongozi. Anasema semeni la ilaha illa Allah mara 100, wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Semeni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanasema wote kwa pamoja, wanasema wote kwa pamoja. Semeni subhanallah, wanasema subhanallah, subhanallah, kila kwenye ni makundi makundi humo msikitini. Abdullah ibn Mas'ud akawakemea Sheikh Abdullah ibn Mas'ud akawakemea, akasema nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam au nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hazijaoza na vyombo vyake havijapasuka, bado vipo, havijapasuka vyombo vya Mtume alaihi wasallam, na masahaba wake mazalu mawjudin fahum mutawafirun, masahaba zake wapo bado, wapo bado, masahaba wapo. Akasema imma haya mnayoyafanya nini, muwe katika muongozo na uongofu zaidi kuliko Mtume na masahaba zake. Imma nyinyi muwe katika muongozo kama mmeongoka zaidi, mmeishika haki zaidi kuliko Mtume na nani, na masahaba zake. Akawakita akasema, ya ummata Muhammad, enyi ummata Muhammad, tahadharini na haya mnayoyafanya haya. Ittabi'u atharana, fateni athari zetu sisi masahaba. Hizi ibada za kusema pamoja hizi, za dhikri za pamoja hizi za la ilaha, kuna mtu anasema tuseme la ilaha illa Allah, anaelekea hizi, hakuna hizi dhikri, hakuna hizi. Sisi masahaba tuzifanye na wala hatujazipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ima nyinyi muwe katika haki kuliko Mtume na masahaba zake, au mtambue kwamba mnaufungua mlango wa upotevu. Wale wakamwambia Abdullah ibn Mas'ud, akasema ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, hakika sisi lam nurid illa khaira, sisi hatuja kufanya haya isipokuwa tunakusudia khairi. Dhikri ni mbaya, dhikri ni mbaya mashekhe wangu, dhikri sio mbaya. Dhikri unamtaja Allah, lakini huu mtindo mnaofanya huu Mtume hajausomesha huu. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud akasema kwamba kam min muridi alkhair lan yusiba, ni wangapi ambao wamepata khairi lakini hawajaipata. Ukitaka kupata khairi pita katika njia zake. Ukitaka kuvuka mto, kuvuka meli, lazima utumie vile vifaa, meli, tumbwi na kadha na kadha. Ukitaka kuvuka nchi kavu lazima utumie ima baiskeli, utumie ima gari, pikipiki na vifaa vingine ambavyo vinafanana kama hivyo, bajaji, sio maana yake hivyo. Lakini ukichukua meli, unatokea Morogoro unataka upande meli kufikisha Dar es Salaam, hamna hiyo jambo haliwezekani. Fa inna safinata la tajri ala al-yabas, haiwezekani. Meli haipiti sehemu ya nchi kavu, haiwezekani. Meli pale utakapokuwa unavuka sehemu ambayo ima ni mto au ni bahari au kadha. Ama kuitumia meli katika sehemu ambayo ni nchi kavu ili kuvusha kama usafiri, hilo ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo hiyo ni njia kweli mnamtaja Allah kama mnavyodai, lakini njia mlioitumia sio sahihi, sio sahihi. Kwa ili kupita katika njia sahihi, pita kama vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usifanye isipokuwa lile alilofundisha Mtume, na usilifanye isipokuwa kupitia sifa na njia na wakati na sehemu ambayo Mtume ameweka. Ikiwa Mtume ameweka jambo fulani kwamba lifanyike, tunaangalia pia na sifa ya namna kulifanya, ni sehemu gani ya kulifanyia jambo hili, kwa sababu kuna ibada inafaa sehemu na haifai sehemu nyingine, kama ibada ya tawafu. Ibada ya tawafu haifai isipokuwa wapi? Al-Kaaba.
Haifai isipokuwa Al-Kaaba. Lakini huwezi ukaanza kufanya tawafu ya kaburi ukasema ngoja nifanye tawafu ya kaburi kama wanavyofanya baadhi ya masufi, au nifanye tawafu ya msikiti. Mimi bwana nimeshindwa kwenda Maka, ngoja niufanyie tawafu msikiti. Hiyo sio tawafu shekhi. Wewe unafungua mlango wa upotevu katika nafsi yako na nafsi za watu wengine. Tawafu inapatikana Maka, tena ufanye tawafu Al-Kaaba yenyewe. Haya, mtu akaenda Maka, badala ya kuifanyia tawafu Al-Kaaba akafanya tawafu ya msikiti, msikiti wenyewe, msikiti wa Al-Kaaba, akaanza kufanyia msikiti wenyewe. Inafaa hiyo? La, abadan. Mtume sasa hajafanya na wala hajatufundisha. Inabidi ufanye tawafu kwenye nini? Al-Kaaba yenyewe. Hakuna jiwe lolote, hakuna jiwe lolote au kitu chochote ambacho kinabusiwa isipokuwa nini? Hajar aswad. Hajar aswad, yani vitu ambavyo ni jamad, hakuna kinachobusiwa kitu ambacho ni si viumbe hai ambavyo ni jamad, haifai kukibusi isipokuwa nini? Hajar aswad ndiyo ambayo inabusiwa. Na hata katika Al-Kaaba huwezi kusema ataigusa Al-Kaaba yote, kila ukizunguka abada. Ndio Faruq hadhi umma Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwona mtu mmoja anafanya tawafu anaigusa Al-Kaaba, kila akipita anagusa Al-Kaaba. Umar akamuuliza akasema, vipi mbona unafanya hivi? Ulimuona mtume anafanya? Akasema sijamuona. Akasema basi usifanye madamu hujamuona mtume anafanya. Madamu hujamuona mtume anafanya na usifanye. Fanya vile vile alivyofanya mtume, na pale ambapo mtume hajafanya usifanye. Pale alipofanya fanya, pale ambapo hajafanya usifanye. Tumeelewana mashaka wangu? Hadhi hiya mambo yanaenda hivyo mashaka wangu. Kwa hiyo sasa utakuta watu wanaacha kheri, wanaacha sunna, lakini wao wanakuwa sasa wanafanya batil. Ni jambo ambalo la yajuz, ni jambo lisilofaa. Anaendelea Shekhe Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah ta'ala, fajaatuhum dawlatun ukhra, baada ya kuwa sasa wameacha sunna, kitabu na sunna na ufahamu wa wema uliotangulia, ukawajia mzunguko mwingine, ukawajia mzunguko mwingine mbaya. Faqamat fiha albid'u maqama sunan, zikasimama bid'a sehemu ya sunna, bid'a zikawa zimesimama sehemu ya sunna. Wan-nafsu maqama al-aql, wan-nafsu maqama al-aql, na nafsi zikasimama sehemu ya akili. Yani wakawa wao wanatumia matamanio yao, wakawa wanatumia badala sasa ya kuitumia akili vile inavyotakiwa, wakawa hawaitumii vile inavyotakiwa, wakafuata matamanio ya nafsi zao. Wal hawa maqama rushd, na upotevu ukasimama sehemu ya mwongozo. Kupotea kukakaa sehemu ya uongofu. Wadhalalu maqama alhuda, na kupotea ukasimama sehemu ya nini? Ya mwongozo. Au tunaweza kusema kwamba wal hawa maqama rushd, na matamanio yakasimama sehemu ya nini? Ya msimamo, yakasimama sehemu ya haki. Wadhalalu maqama alhuda, na upotevu ukakaa sehemu ya uongofu. Walmunkaru maqama almaruf, na munkar ukasimama sehemu ya wema. Waljahl maqama alilm, na ujinga ukasimama sehemu ya ilmu. Yani badala wasome ilmu ya Allah, wao wanabaki ni wajinga. Na mtu haridhii kusoma. Tumkie pia mashaikh, mtu haridhii kabisa kusoma, anaridhia kae na ujinga, anakwambia kwamba hata kama sijui huwezi kunini, huwezi kuniambia lolote. Yaani mjinga, la yaarifu shay'a, la yaarifu shay'a. Kwa hiyo ujinga unakaa sehemu ya ilmu. Wariya maqama al-ikhlas, na riya inasimama sehemu ya ikhlas. Walbatil maqama al-haq, na batil inasimama sehemu ya haq. Walkadhib maqama as-sidq, na uongo unakaa sehemu ya ukweli.
Walmudahanatu maqama almunasaha, na khiana kudhihirisha kitu ukiweka sehemu ambayo si yake, ikakaa sehemu ya nasaha, inakaa sehemu ya nini? Na khiana zinakaa sehemu ya nasaha. Mtu anakufanyia khiana, kumbe ndo anajifanya anakunasihi, kumbe anakufanyia khiana. Wadhulm maqama al-adl, uadilifu ukasimama sehemu ya uongofu, dhulma ikakaa sehemu ya uadilifu. Fasarat ad-dawlatu walghalabatu lihadhihi al-umur. Sasa ule mzunguko wa maisha yao yote ukawa sasa umesimama na umewazidia, umekuwa ni sehemu nyingi katika mambo haya. Yani mambo haya sasa yakawa ndio ambayo yameenea kuiacha haki. Wa ahluha humul musharu alayhi ilayhi, na watu wao ndio ambao sasa wanaashiria wale watu walioshikamana na hizi bid'a na upotevu na matamanio na kuacha haki, ndio wanaoashiriwa, ndio viongozi wa dini hao, ndio ndo wanaonekana kwamba ni viongozi, ndio wanaonekana kwamba ni ahlul hal wal aqd, ndio wenye kuongoza mambo, wenye kuyafungua mambo na kuyafungua. Wakanat qabla dhalika, na ilikuwa kabla ya hivyo, wakanat qabla dhalika liadadiha, ilikuwa kabla ya hapo, yani kabla hawajashikamana na hizi bid'a, uzushi, kuacha haki, kilichokuwa juu na kuashiria ilikuwa ni kinyume chake, kwamba walikuwa wanaashiriwa kuwa ni viongozi, kuwa wanashikamana, walikuwa ni watu walioshikamana na haki. Wakana ahluha humul musharu ilayhi, walikuwa watu wa haki ndio ambao wanaashiriwa, watu wa haki ndio ambao walikuwa wanaashiriwa. Lakini sasa kitu kikaja kinyume, sasa wakawa wanaoashiriwa na watu kuwaelekea, na hata viongozi wa serikali wakawa hawawezi kuelekea isipokuwa kuwaelekea watu kama hao ambao wameacha haki, wakawa wanawaelekea watu ambao wameshikamana na bid'a na uzushi, wakawa wanaelekea watu ambao wameacha haki. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu tangia mtu amekuwa mdogo, amezaliwa, amekulia katika huu uzushi, hizi bid'a, kuacha haki, kakulia humo humo mpaka mtu amezeeka, hajawahi kuona nuru ya haki, hajawahi kuona nuru ya haki. Hata ukimwambia kwamba jambo hili halifai, anaanza kuambia mbona shekhe wangu fulani ambaye alikufa na miaka 150 mbona hajawahi kufanya? Na wewe unamwambia hapana, hili huenda shekhe wako hajaliona. Kuna mashehe wengi ambao walitangulia kabla ya shekhe wako ambao wameelezea haya kwa kinyume na vile alivyoelezea shekhe wako. Kama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, ina maana shekhe wako anamzidi mtume? Shekhe wako anamzidi mtume? Shekhe wako anawazidi masahaba? Shekhe wako anawazidi maimamu? Na ndio maana ya ikhwata, aqwalul a'immati al-arba'a, maneno ya maimamu wanne wote, ashabu sunnati muttaba'a, wale ambao wanafuatwa kuanzia wale maimamu wanne wa masahaba, Abu Bakr, Umar, Uthman na Ali, na wale al-a'imma, a'immatul madhahib, Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad, wote wanatuambia uwajibu wa kushikamana na sunna na kufuata mwongozo wa salaf salih. Na hata hawa al-aimma akina Imamu Shafi'i, akina Imamu Ahmad, Imam Malik, Imamu Abu Hanifa, wote hawa walikuwa wakiziacha rai zao wakifuata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ufahamu wa wema waliotangulia. Kanu yafaluna dhalika. Na maneno yake Imam Shafi'i ana maneno mashuhuri ambayo anasema kwamba iza stabanat as-sunnah, iza stabanat laka as-sunnah, itakapokuwa imekudhihirikia sunna, fala yahillu laka An tad'aha biqawli ahadin, haitofaa kuiacha hiyo sunna kwa kauli ya mtu yoyote. Maadamu sunna imekudhihirikia kwamba hii ni sunna ya Bwana Mtume, usiiache kwa namna yoyote ile, usiiache kwa kauli ya mtu yoyote. Al-Imamu Malik kullun yukhadh minhu wa yurad, ay wa yurad alayhi, illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sahib hadha al-qabr. Kila mtu tunaweza kuchukua kwake ilmu na anaweza akaradiwa, akarejeshwa, yakarejeshwa maneno yake, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume peke yake ndiye ambaye maneno yake yanachukuliwa moja kwa moja bila kuuliza. Sasa watu wanapokuwa wanatulingania katika bid'a na kujaliwa kwamba bid'a ndiyo haki, lazima tutahadhari nao. Yajibu alaina an nahdhara minhum, lazima tutahadhari nao. Sasa watu wamekulia katika bid'a mpaka wakadhani kwamba bid'a ni haki, na wale walioleta sunna wakaonekana kwamba hawa ni wachafuzi, hawapendi ushirikiano, hawapendi nini. Lakini nyinyi watu ambao mmefuata bid'a, kwa nini msijiache hizo bid'a tukashikamana na huu Uislamu uliokuwa sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaupokea masahaba na maimamu kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam? Kwa nini msiache hizo bid'a? Hawako tayari, hawako tayari. Kwa nini? Wamekulia katika bid'a. Kwa hiyo fa idha ra'aita dawlatan hadhihi al-umur, fa idha ra'aita dawlata hadhihi al-umur, ukiona mzunguko wa mambo kama haya ndio umesimama. Fa idha ra'aita dawlata hadhihi al-umur qad aqbalat fiha, utakapoona mzunguko wa mambo haya umesogea, umekuja, ukaona sasa wanaoashiriwa ni watu wa bid'a, watu wa bid'a ndio viongozi, watu wa bid'a ndio ambao wameshikilia usukani katika kila kitu. Ukaona watoto wadogo wanakulia katika bid'a na watu wazima wanazeekea katika bid'a na kuacha haki. Ukiona masala yamekuwa hivyo, warayatuha qad nusibat, ukaona bendera tayari ya bid'a ishapeperushwa, ule mti wake umekitwa, nusibat, na kwamba bendera inapeperuka kabisa, bendera ya bid'a sasa ikawa inapeperuka. Wajuyushuha kad rukibat, na majeshi wajuyushuha kad rukibat au kad rakibat, na majeshi tayari yashapanda, majeshi tayari yashapanda, yapo kwenye mapambano na kuieneza bid'a na kuiongoza bid'a na kuwaongoza watu katika uzushi. Ukaona mambo yako hivyo. Fabatnul ardi wallahi khairun min dhahiriha, kufa ukakaa katika tumbo la ardhi ni bora kuliko kuishi. Kukaa ndani ya tumbo la ardhi ni bora kuliko kukaa juu ya ardhi. Yaani ukisikia yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu asitamani kufa, mtu asitamani kufa, maulama wakasema kwamba labda akiwa anaogopia fitna, katika kusherehesha ile hadithi kwamba akiogopia fitna, maana itafika time, utafika muda na wakati mtu anapita kwenye kaburi la mtu aliyefariki kitambo, anatamani leo kama ningekuwa ni mimi, yatamanna dhalika. Kwa nini? Kwa sababu fitna zimekuwa zimeenea, bid'a imeenea, wema umekuwa ndio uovu, uovu umekuwa ndio wema. Wapo watu wapo katika fujur, watu wanafuata bid'a wanaacha sunna. Yule mwenye kufuata sunna wanamdharau, wanaona kapotea. Anayefuata Qur'ani wanaona kapotea. Anayeshika Uislamu kama walivyoshika masahaba wanaona huyu hafai. Mtu ukimwambia huu ndio Uislamu waliokuwa nao masahaba, anasema ndio ni kweli, lakini unajua nani mujtamaa wetu unapokwenda, abadan, lazima uwe na thabati. Athabat, lazima uwe na thabati. Sahibu alhaqi la yataghayyar, mtu aliyeshikamana na haki habadiliki, habadiliki kwa kuwa katika sehemu fulani, wala habadiliki kwa wakati fulani. La yataghayyar bitaqallub alazman, habadiliki kwa kubadilika nyakati. Mwenye haki anashikamana nayo, analazimiana na haki popote alipo. Mtu anakuambia ndio, mnajua masahaba walifanya hivyo, lakini sisi kama masahaba la, sisi tumeamrishwa kuwafuata masahaba, tumeamrishwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa tunashika hivyo hivyo. Ukiona hali ni hivyo, watu wanakataa msimamo uliokuwa thabit, basi kufa inakuwa ni bora kuliko kuishi. Kufa inakuwa ni bora kuliko kuishi. Wa khulalu aljibali khairun min as-suhul, kuishi kwenye milima, kwenye kilele cha mlima ni bora kuishi katika sehemu ambayo ni ya mji, sehemu ya tambarare. Ukaenda ukaishi mapolini huko kwenye milima, ukiwa na mbuzi wako na ng'ombe wako na kondoo wako, ukasema mimi bora ngoja nikaishi huko, nitakuwa naangalia majani yako wapi, na hama na wanyama wangu, naenda kwenye sehemu ambayo ina majani, wanyama wangu wanakula wanashiba. Sehemu ambayo ina maji naenda ili wanyama wangu wapate kula, wapate kunywa. Kwa nahama kwa ajili ya wanyama wangu, naishi huko, naishi huko, kunatoka huko mjini kuna fitna. Hii inakuwa ni bora. Wa mukhalatatu alwuhush aslam min mukhalatati nnas, kuchanganyikana na wanyama, ukaenda huko ukaishi huko porini huko na wanyama huko, unachunga, ukawa unachunga mbuzi au unachunga kondoo au ng'ombe au ngamia, au ukawa unaishi na nyoka huko huko, ni bora kuliko kuishi na watu, kwa sababu khalas ammatil fitna, fitna imeenea, fitna imeenea maashara alikhwa ya ahla sunna wal jamaa. Kwa hali hiyo inakuwa haipendezi tena kuchanganyikana na watu. Na haya maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah yanashuhudiliwa na kupewa nguvu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri aliposema alayhi salatu wassalam, yushiku an yakuna malu mri'in muslimin ghanamun, inakaribia kuwa mali ya Muislamu ya mu'min kuwa ni mbuzi au kondoo. Itakaribia time, itakuja fitna. Sasa Muislamu ataona hapana, mimi nauza mali zangu. Kama alikuwa anaduka na kadha na kadha, anauza, ananunua mbuzi, ananunua kondoo. Sasa inakuwa hiyo ndiyo mali yake, anakuwa mfugaji. Yatba'u biha sha'ta aljibali wa mawaqi alqatri, anakuwa sasa anachokifanya anafuatilia maeneo ambayo yana milima, anakaa kwenye milima huko, anafuata ndishwa na majani na mimea ili wanyama wake wapate kula, na sehemu zenye maji ili wapate kunywa. Kwa nini anafanya hivyo? Anatoka mjini anaenda vijijini. Kwa nini anatoka mjini anaenda vijijini? Anaachana na watu, badala ya kuishi na watu anaenda kuishi na wanyama. Yafiru bidinihi min alfitan, anakimbia kwa ajili ya dini yake kutokana na fitna. Anawakimbia watu kutokana na nini? Kwa sababu khalas, sasa hivi kuna fitna, anaona ngoja niwakimbie watu, anaenda huko kuishi na wanyama, ili anakimbia ili aihifadhi dini yake, afe hali ya kuwa ni mu'min. Kwa nini? Kwa sababu itafika time yule aliyeshika dini yake ni kama vile ameshika kaa la nini? Kaa la moto. Ukiachia dini unaingia nini? Unaingia motoni. Itafika hiyo time. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila za kuifuata hii manhaj as-salafu salih ni alfakaku min subuli madha? Min subuli shaitani. Unakuwa umejiweka mbali na umejitenga na njia ya shaitani na ukashikamana na njia ya Allah tabaraka wa taala. Nasallu Allah azza wa jalla an yuallimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilma. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.